Habari, kwa majina mimi naitwa Dr. Merry, mtabibu wa tiba asili na mitishamba. Karibu sana mpendwa mtazamaji wangu, habari za muda huu popote ulipo. Mimi si jambo, namshukuru Mwenyezi Mungu, tunaendelea kujifunza madarasa ya miti mbalimbali ya kiasili. Mpendwa mtazamaji, kama wewe ni mgeni na unatazama hii video kwa mara ya kwanza, na kuomba subscribe, bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata madarasa yangu ambayo nafundisha hapa kila mara kwa urahisi kabisa. Unachotakiwa ni kuitazama video mpaka mwisho ili uweze kujua hatua kwa hatua na kufundisha nini na faida ya huu mti ni nini. Kwanza kabisa, mmea huu wa kisamvu, hiki ni kisamvu ambacho ni cha asili. Kisamvu hiki kina faida nyingi sana. Kisamvu hiki unavyokiona tunatumia kama mboga, lakini kisamvu hiki tunatumia katika tiba. Kwa hivyo kisamvu kina faida nyingi sana, lakini leo naenda kukuelekeza faida ya kisamvu, faida mbili tu za kisamvu. Kisamvu bwana ni kinga nzuri sana katika nyumba yako na katika mji wako. Yaani wewe ukichukua fimbo ya kisamvu na fimbo ya mmea unaitwa mbaazi, mmea wa mbaazi, ukachukua fimbo mbili ukaziunganisha kwa pamoja, alafu ukaziweka mlangoni kwa kusimama, hakuna mchawi yoyote ambaye ataweza kuja nyumbani kwako. Yaani ukaweka kwenye mlango na katika dirisha, hizo fimbo ikiwa imesimama hivyo hivyo, ni kinga nzuri sana ya watu wabaya, mapepo machafu na kila aina ya majini machafu. Kinga hiyo inatakiwa uwe unaibadilisha kila baada ya mwezi. Yaani mti huo wa kisamvu ukishakauka kwa muda wa mwezi moja unaubadilisha, lakini utaangalia kwa matokeo, kwa sababu mbaya wowote au mchawi au ni jini akishajua sehemu fulani kuna kinga au kuna kizuizi, huwa wanahama, wanahamia kwingine kutafuta makazi au sehemu ya kuchezea. Kwa hivyo ukiona dalili yako ni nzuri, hauandamwi tena na wachawi usiku, haukabwi, hauoti ndoto mbaya, basi unaweza ukastopisha zoezi la kuweka fimbo katika mlango wako. Kwa hivyo mpenda mtazamaji wangu, hiyo ni sifa ya kwanza na faida ya kwanza ya kisamvu. Utachukua fimbo, utachukua na fimbo ya nini, mbaazi, utaziunganisha kwa pamoja na utaweka katika mlango wako. Sifa nyingine ya pili ya mmea wa kisamvu au mhogo. Mhogo huu na kisamvu hiki, majani yake, majani haya ukiyatwanga yakalainika kama kisamvu cha mboga, majani haya ya kusaidia kwa upande wa mwanamke, yanamsaidia kubana uke. Kwa wale ambao wanazaa mara kwa mara na wale ambao maumbile yao ni makubwa, basi kisamvu hiki ukikiweka kwenye pedi ukavaa asubuhi na usiku ukavaa mara kwa mara kwa muda wa siku 5, utapata matokeo mazuri ya kubana uke na kurudisha uke wako ukakaa katika hali nzuri, kwa sababu wengine wana maumbile ambayo yanakuwa yamelegea sana kiasi kwamba hayana mvuto na yanakuwa yani mwanamke anakuwa hajisikii vizuri, maumbile yake yanakuwa yamelegea sana. Kwa hivyo kisamvu kinasaidia sana kuongeza joto. Kwa hivyo mpendo mtazamaji wangu, kisamvu kina faida sana katika hiyo sifa ambayo nimekupa hapo, uweze kuitumia na ikuletee matokeo mazuri kabisa, mpendo mtazamaji wangu. Mimi naitwa Dr. Merry na kuomba share video hii na wengine wakajifunze faida ya kisamvu. Na pia mpendo mtazamaji wangu, wewe ambao unasumbuliwa na mizimu, unasumbuliwa na ndoto mbaya, wewe ambao unasumbuliwa katika kipato chako upate mafanikio, Tunatoa ndagu ambazo hazina masharti, ndagu za kiasili, ndagu ambazo zinaambatana na mafanikio katika asili yako. Kwa hivyo ndagu hiyo inavuta utajiri kutoka kwenye asili yako na utajiri huo huwa wa kurithisha. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji wangu, nakukaribisha sana sana ili uweze kupata vitu vizuri kama hiyo ambavyo nakufundisha na uweze kufaidika navyo katika maisha yako. Tunazo dawa za kila aina, limbwata, dawa za chango, dawa za uzazi na dawa zote unazoziona hapo. Hizo ni baadhi ya tiba mbalimbali ambazo tunazitoa. Na kwa wewe ambao unasumbuliwa na mahusiano, unasumbuliwa na kazi, basi njoo tukuoshe nyota yako, tukusafishe na uweze kufanikiwa katika mambo yako yote yawe mazuri. Wale ambao wanahitaji limbwata, limbwata lipo la kumtuliza mume. Karibu sana. Nakushukuru kwa kutazama video hii.